Entertainment hapa. Kwa sasa uko na mwimbaji wa nyimbo za Injili mkubwa sana jijini Dar es Salaam, anaitwa Jesca Gazuko. Naye tunataka umsikie mawili matatu, amekuja hapa kufanya nini, kuna nini kinachoendelea ya namna hiyo. Karibu.
Asante. Naitwa Jesca Gazuko, nimekuja hapa kumpokea mama yangu ambaye ni kama mlezi wangu kihuduma, Tumaini Msowoya, ambaye pia nimeshiriki kwenye video yake kama dansa. Nimefurahi sana kwa kupewa tuzo yake, na sisi tukiwa na wengine tumekuja kushirikiana kumpokea na kuhakikisha kwamba furaha inaendelea.
Umeongelea kwamba ni mama yako mlezi na umekuja kumpokea kwa ajili ya tuzo, yani umeongelea kiuimbaji, na hiyo tuzo ni ya nini?
Hii tuzo ni mwandishi wa habari, kwa sababu yeye ni mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi, pia anajihusisha na mambo ya watoto. Kwa hiyo hiyo tuzo amepewa katika kuhusiana na mambo ya watoto, lakini sio kwa upande wa nyimbo, ni kuhusiana na watoto. UNICEF.
Imekuweje? Kwa nini waandishi wa habari wasije kumpongeza, mmekuja waimbaji, na hiyo tuzo imetoka katika uandishi wa habari?
Inawezekana na wao wakawa wamepanga cha kwao, lakini sisi cha kwetu ndio tumepanga leo. Hatuwezi tukajua kesho, huenda kesho nao waandishi wamepanga wa surprise, lakini sisi kama sisi waimbaji tukiwa tumeshirikiana tumefanya hili kwa sehemu ili furaha na amani iendelee kwetu.
Nashukuru sana kwa ajili ya muda wako, kwa ajili ya hii interview. Una lipi la kuambia waimbaji na ya waimbaji?
Ninachowaambia ni kufanya tu kazi kwa bidii, kwa sababu sio uwanga, sio uchawi, sio kuroga, ni bidii ya mtu. Kwa hiyo unapofanya kazi kwa bidii, kesho yako inakuja. Yeah.
Hiyo nyimbo yangu.
Yeah, ndio.
Umeolewa?
Interview.